Tarehe 27 ya mwezi Januari mwaka huu, waasi wa M23 waliingia katika jiji hilo la kimkakati na kusababisha mapigano makali ambayo hayajawahi kushuhudiwa katika kipindi cha miaka 10. Inadaiwa kuwa wanajeshi kadhaa wa DRC wanazuiliwa katika kituo cha kijeshi karibu na uwanja huo wa ndege wa Goma. Vifaa vya wanajeshi, silaha zilizoharibiwa, magari ya kijeshi vimeonekana kwenye uwanja huo, ishara ya makabiliano makali yaliyokuwepo kati ya waasi na jeshi la serikali. M23 pia wamedaiwa kuchukua magari kadhaa na vifaa vya kijeshi kwenye uwanja huo wa ndege, waasi hao wakielezwa kwenda na baadhi ya silaha hizo katika jimbo la Kivu Kusini. Umoja wa Mataifa umeendelea kushinikiza kufunguliwa tena kwa uwanja wa ndege wa Goma kwa ajili ya misaada ya kibinadamu kuwafikia watu walioathirika na vita, wito ambao pia ulitolewa na wakuu wa nchi kutoka Jumuiya ya Afrika Mashariki na SADC waliokutana Jumamosi iliyopita jijini Dar es Salaam, Tanzania. Waasi hawa wa M23 wameripotiwa kuwa na njama kuelekea Bukavu, mji mkuu wa Kivu Kusini, karibia kilomita 200 kutoka Goma, ambako hali ya kawaida imeanza kurejea, ambapo wenyeji wameripoti maduka kufunguliwa tena na shughuli za usafiri kurejelewa tena. Kwenye mpaka kati ya Goma na Rwanda, foleni ndefu ya malori imeshuhudiwa wakati yakisubiri kupewa ruhusa ya kuingia kuwasilisha bidhaa muhimu, hatua inaonyesha kurejelewa kwa shughuli za kiuchumi.